Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu tena katika uwepo wa Bwana jioni ya leo. Na naamini kabisa maombi uliyoyaomba yamejibiwa. Na Mungu anasababisha kila haja moyo wako kuwa halisi katika jina kuu la Yesu Kristo. Fundisha jioni ya leo, nini hufanya imani iweze kuzalisha mambo yanayowezekana? Nini hufanya imani kuzalisha yanayowezekana? Nini hufanya imani kuzalisha yanayowezekana? Bwana Yesu asifiwe. Nini hufanya imani kuzalisha yanayowezekana? Naomba tufahamu jioni ya leo, kweli kuna mambo huwezi ukafanya na kafanikiwa bila kwanza kuyaona yakiwezekana. Kuna vitu havitaweza kuwa halisi mpaka umeviona kwanza vimewezekana, mpaka umeviona kwanza vikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo unaweza ukayafanya bila imani. Uhitaji imani kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji imani kunywa sumu na isikudhuru. Need faith. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji imani kunywa sumu na isikudhuru. Unahitaji imani kula vitu vya kufisha na visikudhuru. Kuna vitu ambavyo you don't need faith. Ibrahim hakuhitaji kuiona imani, kuiona kile ambacho Mungu alikisema ili kumpata Ishmaeli. Lakini alihitaji kuiona ahadi ya Bwana kabla haijatimia ili kumpata Isaka. Kuna vitu ambavyo unaweza kufanya bila kumhusisha Mungu na ukajiona unafanikiwa. Lakini kuna mambo ambayo piga ua. Yaani fanya ufanyacho, hutaweza kuyaona mpaka umeanza kuhusisha imani na mpaka umeanza kumuhusisha Mungu. Kuna baraka ambazo unaweza usihitaji imani, but kuna viwango vya baraka ambavyo you need faith to handle them. Unahitaji imani. Na ndio maana hii ni muhimu sana kwa kila Mkristo kujenga imani. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Sio imani ya kanisa, wala sio imani ya dini, wala sio imani ya mchungaji, bali ataishi kwa imani yake. Asema na iwe kwako sawasawa na imani yako. So kuna mambo ambayo kama hujaweza kuyaona kwa jicho la imani, hayawezi akawa halisi kwenye macho ya nyama na kwenye mikono yako. Kuna mambo ambayo lazima uyapokee kwanza katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho tunapokea vitu kwa imani. Kuna mambo ambayo no matter the matter hayatafanikiwa mpaka umeanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kutimiza kusudi la Mungu maishani, kufika malengo ya Mungu juu ya maisha yako, you need faith. Unahitaji imani ili makusudi ya Mungu yawe halisi maishani mwako. You need faith. Unahitaji imani. Kwa sababu ili kutimiza makusudi ya Mungu unahitaji nguvu zake, unahitaji uwezo wake. Asema na wivu wa Bwana utafanya haya. Wivu wa Bwana, uwezo wa Mungu utatimiza haya. Kwa kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 6 asema hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu, asema Bwana. Now alimwonyesha vinara 7 vya dhahabu ambavyo vina taa za dhahabu, na hizo taa kukawa na mizeituni miwili, mmoja kulia mwingine kushoto, na hiyo mizeituni ikawa na milija ambayo inasambaza mafuta kwenye hizi taa za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamuuliza, hii ni nini sasa?
Mimi nilidhani kwamba madamu taa ya dhahabu itawaka tu, maadamu taa ipo kwenye kinara chake itawaka tu. Mungu akamwambia Zakaria kwamba hili ndilo neno la Mungu kwa Zerubabel. Zerubabel alikuwa ni mtu mashuhuri, ni mtu ambaye moyo wako umeamshwa na Bwana. Maandiko yanasema na Bwana akaamsha moyo wa Zerubabel mwana wa Shealtieli kuhani. Anasema kwamba na moyo wake Zerubabel alikuwa ni mtu mashuhuri, mtu mwenye nguvu, lakini unaweza kawa mashuhuri kwenye mipango yako, lakini sio kwenye mipango ya Mungu. Kila mpango wa Mungu unahitaji uwezo kutoka kwa Mungu. Anasema kwamba madamu hizi ni taa za dhahabu, kinara chake ni cha dhahabu, my friend, lazima iwe na pipe kwenda kwenye mzeituni, lazima iwe supplied, lazima ipewe mafuta ya cooperate, lazima ipewe uwezo, neema ya kuweza kufanya kazi. Lazima kuwe na a supply of grace kutoka kwenye mizeituni kuja kwenye taa za dhahabu. Maana ni nini? Maana ni kwamba haijalishi kiwango chako cha hatima ulicho nacho, haijalishi kwamba una maono makubwa kiasi gani. Maono makubwa yanahitaji mirija kwenda kwenye mizeituni, inahitaji mirija, na huo mrija ni imani, na mzeituni ni supplier of grace. Hiyo mirija ni imani. So tunapoamini, imani inaanza kusafirishwa kuja kuziwasha taa zetu. Mashkatabaya. Tunapoamini kunakuwa na mwachilio wa nguvu, mwachilio wa neema ambayo inakuja kwetu na kufanya maono yetu yawe halisi. Kuna kitu umekiona, kuna mawazo mazuri uko nayo, kinachokosekana ni imani. Imani ndiyo inayogeuza ndoto kuwa halisi. Imani ndiyo inayosababisha ndoto zako ziwe halisi kwenye maisha. So ulichokiona kiko sahihi na ulichokiona kinafaa, lakini kinachohitajika kugeuza hayo maono na yawe halisi, unahitaji imani, faith. Imani kwa yaliyoshindikana, imani kwa yale ambayo Mungu amekuonyesha, imani katika vitu ambavyo kwa mwanadamu haiwezekani, lakini anapofika kwa Mungu, Mungu anahitaji imani. God just need your faith. Anasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini sio kwa Mungu. Mungu kama tutaamini, vyote vinawezekana. Mtu fulani sema kwa imani ninatimiza yote. Sema tena, kwa imani kila kinachoshindikana kitawezekana kwangu katika jina la Yesu Kristo. Maono hayawezekani kutimia bila imani. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni kitu gani? Maono ni kutambua, ni kugundua mpango wa Mungu juu ya maisha yako, kuhusu ndoa, kuhusu familia, kuhusu kazi yako. Na ule mpango wa Mungu uweze kutimia maishani mwako, unahitaji kitu kinachoitwa imani. Imani ni nguvu ya kiroho inayogeuza maono kuwa halisi kwenye maisha. Imani ni nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So mahali Mungu alipokusudia kufika maishani, hakuna mtu aliyewahi kufika. Unahitaji imani kuona anakokupeleka. Unahitaji imani kuona anakokupeleka, kwa sababu mahali ambako Mungu amekusudia wewe hujawahi kufika. So you need faith, unahitaji imani kwanza kuamini, kwanza kufanya ulichokiona kiwe halisi. Ukimwamini Mungu utakuwa na ujasiri wa kufanya lolote analokuagiza. Imani inakufanya uwe na ujasiri wa kufanya chochote ambacho Mungu amekuagiza. Kumwamini Mungu kuna kupatia ujasiri. Faith induces in you confidence. Imani, watu wenye imani ni watu wenye ujasiri wa kufanya chochote Mungu alichoagiza. Ukimwona mtu bado ana wasiwasi ya kufanya chochote kile kwa sababu labda ya fedha au kwa sababu ya umri, ni kwa sababu tu hajaamini vya kutosha. Mtu aliyeamini, mtu anayeamini, pesa inakuwa sio tatizo tena.
Fedha hata kama ni ndogo kiasi gani itatosha. Hicho ulicho nacho kinatosha kama ukiongeza imani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ulicho nacho kinatosha. Imani ndio utoshelevu wetu. Faith is our sufficiency. Anasema si kwamba tujitosheleza sisi wenyewe kuzani chochote kile kwamba ni chetu, lakini utoshelevu wetu sisi watoka kwa Mungu ambaye yeye ndiye aliyetuagiza. Utoshelevu wetu sisi unatoka kwa Mungu. So kumbe ni sisi ambao tunatakiwa kuamini ili tunachokiamini kipate kutimia. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 5 anasema kwamba, na ukianza mstari wa 4 anasema na tuaminilo hilo tunalo mbele za Mungu. Anasema tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwenye hiyo biashara, huo mtaji unaweza kuwa hujatosha, lakini kama Mungu yupo, chochote ulichonacho kinatosha. Ndio maana nasema amen. Na ili Mungu aweze kutenda unahitaji imani. Maana kila mwendeaye Mungu amepasa kuamini kwamba yeye yupo na anaweza kufanya unachokiamini. Maandiko yanatuambia si kwamba twajitoshea wenyewe kudhani kwamba sisi tuna uwezo juu ya lolote lile, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Asema naye ndiye aliyetutosheleza kwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. If only you have his faith, then you have the sufficiency. Sikia nilichosema? Kama ulicho nacho ni imani, basi ulicho nacho chatosha. Chatosha. Ni imani ndiyo inayotosheleza. Kwa nini? Imani ndiyo inayomfanya mtu atosheke na alivyo na. Faith is our sufficiency. Imani ndio toshelevu. So ukimwamini Mungu atakutosheleza kwenye vitu. Ukimwamini Mungu atakutosheleza kwa sababu vile ambavyo huna Mungu atavisupply. Inawezekana kabisa na maono mwaka huu. Sikiliza, usiache kufuatilia hayo maono kwa sababu huna mtaji. Faith is your capital. Imani ndio mtaji wako wa kwanza. Nikwambie ukweli, imani ndio mtaji wako wa kwanza. Bila kujali wamekupatia mtaji mkubwa kiasi gani, kama una imani, huo mtaji mkubwa hautafanya kazi. Kinachofanya kazi kwenye mtaji mkubwa ni imani. Maandiko yanatuambia kulikuwa na watu 5,000. Watu wangapi? Watu 5,000. Bila kuhesabu wanawake na watoto. Hao walikuwa wanaume peke yao. Mwanaume akienda kwenye mkutano, mke wake lazima ataenda na watoto lazima waende. Na mwanamume mmoja wa Kiebrania, sikiliza, Yakobo peke yake alikuwa na watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangapi? 12. 1 2, watu 12. Na ukichukua tuseme tu kwamba kila mwanamume alikuwa na watoto watano. Na kwenye watoto watano walikuja wawili. Bwana Yesu asifiwe. So watoto peke yake walikuwa 10,000. Mahali baba anapoenda mama lazima ataenda. Yakobo alikuwa na wake kadha kadhaa. Ilikuwa desturi ya Kiyahudi. So we are talking about 20 people. More than 20 people. Na chakula kilichokuwepo kilikuwa kinamtosha mtoto mmoja, kijana. Maandiko yanatuambia Yesu akawaambia, leteni hiyo mikate. Na aliposhika mikate, maandiko anasema akashukuru. Imani ni kushukuru. Kushukuru ni tendo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema aliposhukuru mikate ikaongezeka. Kwa nini? Imani ndiyo inayotosheleza yaliyopungua. Kama una mpango wa kuwa na biashara ya 100,000, ulichonacho ni 20,000, usidharau hiyo 20,000. Nikufundisha Jumapili iliyopita kwamba kwenye kila matokeo unahitaji mbegu ya imani. Kwamba unataka nini, Na nini unafanya. What do you want and what do you do? Unachokifanya ndicho kinachotuambia wewe unatarajia nini. Unachokifanya ndicho kinachotuambia unachokitarajia. Faith is what prepares a man for his manifestations. Imani ndiyo inayomwandaa mtu kwa matokeo au udhihirisho alio nao. Imani. Maandiko yanasema ulimwengu wote unangoja kwa hamu kudhihirika kwa wana wa Mungu. Kwa nini? Walisikia kwamba wako wana wa Mungu, liko jeshi linalokuja. Ilo jeshi moto unawaka mbele yao na nyuma yao. Anasema kwamba, anasema wala hakuna awezaye kuanguka. Anasema hata wakianguka juu ya upanga hawataumia. Walisikia habari ya jeshi. Maandiko yanatuambia wakawa na ngoja kwa hamu. Anasema ulimwengu unangoja kwa hamu the manifestations of the sons of God, udhihirisho wa wana wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake unachokitarajia ndicho kinachodhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Na unachokitarajia kinaonyesha unachokitenda. Matendo yako ni mbegu ya imani yako. Your faith, your actions are the seeds of your faith. So ukitarajia miwa, panda mbegu ya miwa. Ukitarajia kufanikiwa kwenye masomo, panda mbegu ya bidii katika kusoma upate kufanikiwa. Nasema nini jioni leo? Kinachotosheleza kati ya kupanda imani na matokeo unayopata ni imani. Faith is your sufficiency. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeandika hapa kwamba kwa maisha ya uhakika, kwa maisha salama, tumia imani. Kwa maisha ya uhakika, kwa maisha ya utoshelevu, kwa maisha ya udhihirisho, jaribu imani. Try faith. Imani ni uhakika. Imani inatosheleza. Kwa maisha ya ujasiri unatumia imani. Bwana Yesu asifiwe. Now, ukimwamini Mungu utamtegemea yeye, sio jitihada zako au watu unaofahamiana nao. Ukimwamini Mungu hutategemea jitihada zako. Kwamba ndio unasoma, lakini anayenipatia utoshelevu kwenye kusoma huku mpaka nipate matokeo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now, imani ina kanuni zake zinazofanya mambo yawezekane. Imani ina kanuni zake inayofanya mambo yawezekane. Imani ina sheria inayofanya mambo yawezekane. Nini hufanya imani kuwezekana? Bwana Yesu asifiwe. Nini hufanya imani kuwezekana? Na moja ya kinachofanya imani kuwezesha mambo ni kanuni ya nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima mawazo yako na maneno yako na matendo yako vikubaliane, ili imani iweze kuwezesha mambo kupata kutokea. Lazima kuwe na nidhamu, nidhamu ya mapatano, kwamba mawazo yako, maneno yako na matendo yako viende sawa sawa. Mawazo yako, maneno yako na matendo yako vikubaliane. Maana ni hii, ili imani yako izalishe yanayowezekana au ibadilishe yaliyoshindikana kuwezekana, lazima unachowaza ndicho kiwe kile unachokisema, na unachokisema kiwe kile unachokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani yako iwezeshe mambo yasiyowezekana yaweze kuwezekana, moyo wako, akili yako na matendo yako lazima vikubaliane. Lazima mkubaliane. Yaani lazima ifike hatua kile unachokitenda ni kile ulichokisema, Na kile ulichokisema ndio kile ulichokiwaza. Hapo muujiza lazima utokee. Hapo yaliyoshindikana lazima yatokee. So moyo wako ni muhimu sana. Lazima kilichomo moyoni mwako ndicho unachokiongea kwenye kinywa chako na ndicho unachokitenda kwenye matendo yako. Na wengi wako vizuri sana kwenye kuzungumza na kutenda. Hii changamoto iko hapa. Wengi tunatenda kile ambacho moyoni hakipo na tunazungumza kile ambacho hakiko moyoni. Unajua matendo yanaonekana na maneno yanaonekana, moyo hauonekani. So watu wengi tumekuwa na tabia ya kudanganya mioyo yetu. So tunazungumza na tunatenda yale ambayo hayatoki kwenye mioyo yetu. Sababu mara nyingi we just become many pleasers. Tunazungumza na kutenda yale ambayo hayatoki kwenye mioyo yetu. Na mwisho wa siku tunajikuta tunakuwa men pleasers and self deceivers. Tunakuwa ni watu wa kutafuta kuwapendeza wengine na tunaanza kujidanganya sisi wenyewe. Tunaanza kujidanganya. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa wazuri wa kuzungumza yasiyotoka moyoni na kutenda yasiyotoka moyoni. Maandiko yanasema imani lazima ianzie moyoni. Warumi 10 mstari wa 10 asema kwa moyo mtu uamini. Most of people, watu wengi wanazungumza yale ambayo hayatoki moyoni, na ndio maana they are less committed, hawawajibiki kwa mioyo yao katika yale walioyasema. Lakini pia kuna wengi wanafanya vitu ambavyo havitoki moyoni. Mtu anaweza kumwambia kitu akasema amen, but ulichozungumza hata hajakielewa wala hana mpango nacho, hana mpango kukielewa wala kukitenda. Lakini anakuambia amen, amen, umenielewa? Amen. Faith must come from your heart and you must be committed to your heart. Lazima ujali yale ambayo yanatoka moyoni mwako. So moyo wako ni wa muhimu sana, na ndio maana watu wengi wana imani ambayo wao wenyewe wako kinyume na imani zao. Kuna watu ambao wako kinyume na imani zao. Yaani moyo wako unakuambia jambo fulani, yaani moyo unakuambia inawezekana, lakini akili inakuambia haiwezekani. So unazungumza kutowezekana na unatenda kutowezekana. Au mdomoni utasema inawezekana na matendo yako unasema inawezekana, lakini moyoni, mioyoni anasema kwamba jambo hili haliwezekani. Na sikiliza my friend, kinacholeta matokeo ni kile unachozungumza moyoni, unachokizungumza moyoni. Asema maana kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Asema yoyote atakayesema moyoni mwake, asema akasema moyoni mwake, kama nitagusa tu upindo wa vazi lake. Alisema wapi? Moyoni. And she said it in her heart. Alafu akaanza kukwenda kwa kufuata alichokisema moyoni mwake. My friend, let us be committed to what we are saying in our hearts. Mara nyingi tunachozungumza hatuko committed nayo kwa sababu hatuzungumzi kutoka moyoni. Mtu anakuambia tuonane lini? Unasema tu kesho, lakini usemi toka moyoni. Ndio maana kesho huna mpango, hata ukumbuki.
Imani inayofanya mambo kuwezekana ni imani ambayo moyo wako, kinywa chako na matendo yako vinakubaliana. Moyo wako, kinywa chako na matendo yako vinakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. So shetani anapambana sana na moyo wako ili kwamba moyo wako uwe kinyume na kinywa chako na uwe kinyume na matendo. Na ndio maana ni muhimu, lazima ulinde moyo wako. Imani haitofanya kazi mpaka moyo wako umepatana na kinywa chako na matendo yako. Lazima vikubaliane, lazima ushawishike. Na ndio maana ni kazi yako kuhakikisha kwamba kila mawazo yanayosimama kinyume na imani yako umeyashughulikia. Kila mawazo. Kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 10:4-5, maandiko yanasema kwamba maana japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu vina nguvu katika Bwana hata kuangusha ngome. Na hizi ngome tunaonyeshwa ni ngome za mawazo, ngome za akili, vitu ambavyo viko kushindana na matendo yetu, vipo kushindana na mioyo yetu. Maandiko yanasema tukiviangusha chini, tukiangusha chini kila mawazo. Now, kwenye Mithali 4:23 maandiko yanasema ulinde sana moyo wako. Kwa nini? Anasema na huko ndiko zitokako chemichemi za maisha yako. Now, nawezaje kulinda moyo wangu ili uweze kukubaliana na matendo yangu na lugha yangu ili imani yangu iweze kuzama? Namba moja, jali sana unayasikia. Be mindful of what you hear. Jali sana unayoyasikia. Uko vile ulivyosikia. Uko vile ulivyosikia. Jali sana unayoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Jali sana unayoyasikia. Unachosikia uamua unachoamini, na unachoamini uamua utakavyo behave. Unachosikia uamua unachokiamini, na unachokiamini uamua tabia yako. Marko 4 mstari wa 24 anasema kwamba jali sana unachokisikia. Take heed of what you hear. Jali unachosikia. Epuka sana kusikia vitu visivyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati mambo yanayoendelea unatakiwa uyasikilize. Just miezi kadhaa, mwezi mmoja uliopita, kuna kituo kimoja cha habari cha kimataifa kiliinuka dhidi ya mtumishi mmoja wa Mungu, na wakahamisha mjadala mzima mambo mengine, na wakaanza kufuatilia, watu wakaanza kufuatilia mambo yule mtumishi wa Mungu, na Wakristo wengi walinajisika kwa zile taarifa. Jali, angalia unachokisikiliza. Angalia kwenye kanisa hili, washirika tunawafundisha kutojali mambo ya watumishi wa Mungu wengine. Sio biashara yako, sio kazi yako. Stori za watumishi wa Mungu hazikuhusu. Kuwajadili watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu sio mtumishi wako, ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema wewe ni nani umhukumue mtumishi wa mwenzako? Jali unayesikiliza. Unayesikiliza yanaweza yakakuingizia hofu au yakakuingizia ujasiri. Jali unayoyasikiliza. Luka 8:18. Narudia the same. Anasema take heed therefore of what you hear. Jali, zingatia unachosikiliza. Usimwite mtu rafiki yako kama maneno yake hayakujengi. Usisogeliane na mtu ambaye maneno yake anayoongea hayakujengi. Kwa nini? Kwa sababu maneno anayozungumza rafiki yako muda si mrefu atakuathiri. Utake usitake, utakuwa kama rafiki yako alivyo. You will always end like your friend. You will always end like your friend. Rafiki yako ndiye atakayeamua utaishia vipi. You will always end like your friend. Utaishia kuwa kama Rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Now, shetani akiona ujali maneno ya watu, ataanza kuonyesha ndoto za ajabu. Usizitangaze ovyo ovyo. Jali unachosikia. Namba 2, jali unayoyaona. Jali unayoyaona, jali unayoyatazama. Mind what you see, unachotazama. Moja ya njia shetani anapambana na akili yako na moyo wako ni kupitia unayoyatazama. Unayoyatazama. Unachokitazama kinajenga imani yako au kinabomoa imani yako. Jali unachotazama. Korinto wa pili 4 mstari wa 18 asema, while we look not at the things that are seen. Asema hatuangalii, hatuzingatii, hatujali yanayoonekana, bali yasiyoonekana, kwa sababu yanayoonekana ni ya kitambo tu, bali yasiyoonekana ni ya milele. Jali unachoangalia. Unachoangalia kinaamua unachoamini. Kwenye Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza asema, uendapo vitani na kuona watu wakubwa kukushinda. Unapoanza mwaka na ukaanza kuona vitu vizito vimeanza, maandiko yanasema usijali wala usiogope. Usiogope mambo yanayotisha, usiogope. So anytime ukitaka kutunza moyo wako, jali unachosikia, jali unachoona. Namba 3, jali unachozungumza. Yani linda kinywa chako. Mdomo wako unaamrisha kinachoendelea kwenye maisha. Mdomo wako, hakikisha kwamba mdomo wako unazungumza kulingana na unachokiamini.